Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Kwanza kwenye hii video nataka tupate full video clip ya yule bishop kutoka Kisumu. And let me tell you something before hata nikupe hiyo video. Kwa muongo, na nataka unisikilize vizuri kabisa, kwa muongo hakunaga kitu kibaya kama kumwambia ukweli. Niamini ninapokuambia viongozi wetu wametudanganya kwa muda mrefu sana. Yule bishop ni wrong number, na naomba Mungu tuwe na watu kama wale wengi sana ambao hawawezi wakapelekwa kona kona hivi na vipesa vipesa ambavyo vinatoka kwa hawa viongozi, kwa sababu inafika hatua hata watumishi wa Mungu na wao wanachanganyikiwa na fedha hizi ambazo wanapewa na hawa wanasiasa. Mwisho wa siku kuongea ukweli inakuwa ni vigumu sana. Ambacho pia kinanifurahisha na yule mtumishi wa Kisumu, before uone hiyo full video clip, ni kwamba ashapita hizo level za kuwa abducted. Yule hata akiongea ukweli sasa utampeleka wapi ama utamfanyia nini, mtazamaji wangu? Sasa hii video itakuonyesha mambo mengi sana kuhusu hawa viongozi wetu. Afu uzuri wa yule bishop, yani sio mtu ambaye alikuwa anaongea tu kwa sababu ya upepo kwamba kuna one term ama kuna two term. Mtumishi yani mwenyewe kafanya research yake ya kutosha, akakuja na details kama ni figures alikuwa nazo, matatizo yani alikuwa yanayataja moja baada ya nyingine, mpaka wabunge wenyewe wanashtuka, wanashangaa, hey, huyu ashakuwa wrong number, huyu sio wale ambao sisi tumewazoea. Nisipoteze muda ndugu zangu, nataka tuione hii video mwanzo mwisho, alafu nizungumze na watu ambao wanahisi huyu bishop alifanya vibaya, kwa sababu naona hapa kuna bloggers ambao kuna vichenji wamerushiwa hapa, sasa waanze kuongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, wakati mtumishi mwenyewe wa Mungu akaongea points za maana sana. Si tumsikilize kwanza ndio tuendelee ndugu zangu. Let's go.
We've had speeches here by our PSS talking about development, development, development. Very good. We have our governors, senators, members of parliament. One unique thing that I've found in Dr. Nyikal, he is the only MP I sit with and argue. And he doesn't get annoyed. And I tell him my mind. I speak to him from my heart. And he knows my stand on so many things. And I have often told him that members of parliament have let us down in this country. He doesn't get annoyed when I say that. Do you know why and how? Yes, there is development. We agree there is. But there are pertinent things that we want to hear members of parliament talking about, and they are silent on it. Kizungu kubwa ya Bensouda, sijasikia kama is being spoken about these things. We have crisis, especially in education, which Mzee stood for. Schools opened last week. Do you know capitation that went to primary schools? 95 shillings in first account and 93 in Simba account per child. I don't know whether it is for a term or for a year. And you expect the teachers to run schools. You are the ones making laws. You are the ones passing the budget. You are not talking about this. To make matters worse, civil servants and teachers have no proper medical scheme because SHA is not working for them. I'm yet to hear a member of parliament speak to that. Figures don't lie. They speak the truth. Our universities are terribly underfunded. If you look at 2025, 2026, 2026, 2027, university funds faces a deficit of 20.8 billion.
Deficit in scholarship is 12.6. For the 2025-2026 is 9.6. So total arrears is big. HELB, that helps our vulnerable children, is at 35.1 billion in deficit, having received only 41.1 against required 76.3. Unfortunately, the government places priority elsewhere. What you are telling us, development, and our children are handicapped. Parliament ought to do something. I know today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in schools. Even as you say that, tell us about the health crisis that we are faced as a country. I talk with passion about education because it is what this mzee stood for. Transfers of teachers. Last week in Kisumu Central, primary school head teachers were transferred left, right, center without a just cause. And do you know primary school teachers are paying money to go to good schools? Yes. Consult me behind the tent. One in Kisumu Central paid up to 1 million shillings to get a posting in a primary school, one of my sponsored schools. Siaya County has had principals transfers. If you look at them, they are not genuine. I am pleading with our members of parliament, stop nonsensical political sloganeering. Address the needs of the people. People are suffering. When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us. Friends, we forget very fast. There was a time when we were told that our mothers will no longer cook using firewood, that gas will reduce to 500 shillings. The last time I checked, it increased with over 500 shillings. Members of parliament, stop being a choir and a chorus. Do your job. You are supposed to oversight. When you have budgeted, make sure that that budget reaches where it's supposed to reach so that it serves the common man. You know, the main reason why our young men are running after you for handouts is because life is very difficult. Unfortunately, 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 we love it because we want to keep them there so that we have people who can cheer us, we have people who can run after us all the time because they are depending on the 200 shillings you are throwing through the windows. You are reducing our people to dogs and beggars. Verse 8 of our text outlines the fate of those excluded from New Jerusalem. And he lists them as follows. He says that these are the people who are excluded from New Jerusalem. He describes them as the cowardly, Unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and liars. The prescription comes. Their punishment is the lake that burns with fire and sulfur, known as the second death, which signifies eternal separation from God. Jesus tells us in Matthew 25 that at the last time we will be separated like sheep and the goat. Others will be on the left side, others on the right side. And they will be asked that I was hungry, you did not feed me. I was naked, you did not clothe me. I was, you know it. And some of us will be asked that we gave you responsibility to legislate well, but you did not do it. Who are the cowardly? Cowardly means fearful. It refers to those afraid to stand the truth, or those who shrink back from confessing Christ, often due to fear of persecution, fear of ostracism, or worldly loss. Sometimes there are benefits we think we are going to lose when we speak the truth. The unbelieving are sometimes referred to as the unfaithful, those who reject or refuse to trust in Christ. Then they miss the salvation because they cannot enter into heaven. We have also seen the abominables and the immoral. These are individuals who involve in detestable acts, corruption, sexual immorality outside God's purpose. Then what about liars? Liars are those who embrace falsehood and deception rather than the truth. They are destined for second death, defined as the lake of fire and brimstone, a place of eternal separation from God and punishment for unrepentant sins. We can escape that by repenting of all our sins and embracing truth and honesty. My political friends, we have to be honest with our people. We need to stop cheating people when reality is different. Let us stop riding on the ignorance of the population. You know, an ignorant population, when they wake up, wakiamuka, you will know that you don't know. This verse emphasizes the gravity of apostasy, turning away from faith, and as an invitation to repentance, highlighting that true believers are supposed to conquer fear and remain faithful to Christ rather than living away from Him due to said pressures or worldly temptations. The verse emphasizes that it issues a final and repentant rejection of Christ's lordship, often resulting from persistent and fearful lifestyles that prefers sin over righteousness. We need righteousness to prevail in our country. We need honesty to take center stage. And so my plea to us leaders is to develop a culture of truth, a culture of honesty, A culture that we would be able to bequeath to the next generation. You have seen the culture we are creating. It is a wrong culture. It is not taking us anywhere. It is sinking us. We have been to places. The other day I was in Mogotio. We had leaders. We didn't see this kind of thing we are seeing here. We had a function. People went and ate comfortably. Raia walikuwa wakimaliza, they are also going to eat in their places. But in this place, it doesn't work like that, because you come with the people whom you think are protecting you, and you think you are very popular, and you have not even checked whether they have votes or not. It is a bad culture that must stop. I know hamutanipenda. Hata wale wako nje might not like me. But God has told me to speak the truth in love. At a personal level, I'm not bothered whether you are one term or two term. What bothers me is whether our people can access education, quality education, there is proper health care, they are getting basic needs as prescribed by God's law, not by human law. I was talking to some people and they are saying that what is the alternative? We are not even talking of alternative. And I want us also to believe that when somebody has a dissenting voice, it doesn't mean that he's supporting somebody like the one you keep on referring to. Yes. Constitution of Kenya gives us an occasion to vote after every 5 years. And so after every 5 years, everybody has a right to choose the leaders they want. Na muanze from grassroots. Wale hawajafanya kazi vizuri, fagia yote. You have a right. You have a right. Let us not be used like robots, where somebody thinks that as a community you can direct us this side, this side, this side for your whims. No, please. Every 5 years you have a right. And go to the ballot when you are using your eyes and you are using your ears and you are using your mind well. I love the young people. I was interacting with some of them and they told me, "Bishop, don't worry, we are taking votes."
Mpaka hapo, yani cha ajabu ni kwamba kuna mtu bado ana nguvu ya kuanza kushambulia mtu kama huyo, kisa na maana eti kazungumzia vitu ambavyo vinatu affect sisi kama wananchi wa kawaida. Yani kuna muda tu unaangaliaga Wakenya unashtuka, unashangaa, sasa hawa ndo wanaishi dunia gani? Yani kwa hivyo vitu vyote jamaa ameongea, au yani wewe huwezi kupata hata kitu kizuri ambacho kinaweza katusaidia. Mimi imenishangaza sana kiukweli. Before niendelee, nina taarifa hii ambayo naomba ikufikie popote pale ulipo na mtu yeyote ambaye anaweza katamani kuungana na timu yetu, alafu ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian Ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na fridge yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, Pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle.
Because huyu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian, so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, tuendelee na mada yetu. So before nizungumzie kwa nini na watumishi wa Mungu pia kuna muda wanatakiwa kuzungumzia mambo haya ambayo mwisho wa siku yanaonekanaga kama mambo ya kisiasa kisiasa. Sikilizeni, yani ukiachana na umungu umungu ambao watu wanajaribu kuleta hapo kwa mtumishi, kuna maisha ya kawaida, sio kama tunaelewana. Yani kuna ubishop pale kanisani kuhubiri na nini na vitu kama hivyo, lakini pia ana maisha yake ya kila siku. Maisha yake ya kila siku si tu kwamba inatofautiana na yetu huku nje, sio kama tunaelewana. Ni mzazi kama ulivyokuwa wewe. Sawa, anaingia kwenye kituo cha kupiga mafuta kama wewe unavyoingia, anaenda dukani kama unavyoenda wewe, anapeleka watoto shule kama unavyopeleka wewe, sio kama tunaelewana. Kazi zinaweza zikawa tofauti, njia ya mapato inaweza ikawa ni tofauti. Sawa, inaweza kawa wewe ni mhubiri tu, lakini kuna maisha mengine ambayo anaishi. Mwisho wa siku, mimi kitu cha kwanza ambacho najua kuhusu mtu kama huyo ni kwamba na yeye tunapokuwa affected, na yeye pia anakuwa affected. Hakuna mtu eti yes, sasa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu yani hawi affected. Hapana. Na ni mwananchi ambaye pia anachagua, ambaye anaweza akatoa maoni. Yani ukiachana na upasta, ubishop, utumishi, wachana nayo hiyo, sasa tuje kwenye reality. Kwa hiyo mimi yani mtu ambaye anachukua muda wake kusema jamaa hufai kuongea, wewe ni mtumishi. Sasa mtumishi haendi supermarket? Eh? Mtumishi apeani ujauzito mtu azae apelekwe shule, si ndio? Yaani hafai kuwa na mtoto, sio? Sawa, tuseme ni Wakatoliki ana kwa mfano sasa. Wewe unadhani hana mandugu ambao wana watoto ambao wanaenda shule? Unadhani yeye hana hata watu ambao wana watu masokoni huko kwenda kununua vitu? Anao watu kama hao. Sasa mwisho wa siku na yeye pia anakuwa affected kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wakati vitu haviendi vizuri bwana, lazima ataongea tu, sio kama tunaelewana? Yeah, sometimes watu tuanze kuchukulia vitu eti kwenye ango zingine za ajabu. Kwa mfano unakuta mtu, ah, huyo pastor huyo mbona kama anaongea mambo ya siasa? Vipi? Sasa hapo kaongea nini? Point gani mbaya hapo sasa? Si tumesikiliza moja mpaka dakika za mwisho tu. Si tumesikiliza wote hapa. Wapi na wapi sasa vitu sijui nini nini bishop au pastor. Kwanza kama tungekuwa na watumishi kama huyu ambaye tumemsikiliza hapo sasa hivi tungekuwa mbali sana. Mimi nawaambia ukweli. Number one, speaking for the poor sio kitu kibaya. Kuna watu wenye maisha ya chini, ndugu yangu, kwenye maisha ya chini. Wakati mtumishi anazungumzia priorities, anasema kwamba kuna developments, hatukatai. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika. Gladys Wanga anatutajiaga sijui ma stadium inatengenezwa kwa sababu ya nini na nini na nini. Sikilizeni, before hata tufike kwenye stadium, imagine we are talking about basic needs. Yani ni vitu kabisa vya kawaida ambavyo havijakuwa solved, ambavyo vinatakiwa kuwa solved. Nataka unisikilize vizuri sana. Anakwambia hapo mwanzoni development, sawa, you guys, you are talking about developments, but again on the other side we have those basic needs. There are these things that we need each and every day. Si kama tunaelewana, tunapeleka watoto shule, walimu wanapohangaika ndo unakutaga shule bwana, wanakuja na vitu vya ajabu ajabu, unakuta si watoto wanaenda wapi, wanataka 500 si nini. Wewe unadhani kwa nini inafanyika hivyo? Walimu wenyewe sasa inabidi watumie mbinu zao wao wenyewe kujitafutia, sio kama tunaelewana. Unakuta mwalimu mwenye shule hapa, kuna watu wengi sana ambao wanatazama, wengine hata wana mashule na vitu kama hivyo, wanapiga hata story na hao walimu wa shule hao. Unakuta shule hata haijalipa walimu, inabidi waanze makona kona zao ili vitu vipatikane, hawa walimu walipo hela zao. Si kama tunaelewana? Mambo yanakuwa magumu sana hapo mashule. Dawa ile kupata is dawa, ndugu yangu, dawa. We were talking about dawa, achana na stadium. Before tufike kwa stadium tupate dawa pale hospitalini.
Daktari asigome. Hizi stori za SHA hizi ambazo zinasumbua hawa walimu, sio akina nani hawa. Speaking for the poor. Yaani kuna watu ambao wana maisha ya chini sana, ambao wana struggle na vitu vidogo vidogo ambavyo hawa watu hawataki kuzungumzia. Sio kama tunaelewana? Chukua hela wanapeleka sehemu zingine. Chukua hela wanaanza kupromise ma airport. Ndugu yangu. So mimi huwezi ukaniambia mambo ya airport, mimi hata sikumbuki mwisho mimi nimepanda ndege lini. Kwa mtu wa chini bwana, watu wanaona ndege bwana. Unaweza kuona mitaa yetu bwana, mtu ambaye apanda ndege sio mwisho sio ni nani. Sio kama tunaelewana? Mimi huwezi ukakuja mitaa yetu anze kujigambia eti bwana sisi tuna air bar kubwa, yani kuna vitu yani huwezi kuja kutuambia sisi tunataka tu yani kama kunaweza kukatokea namna watoto wanaenda shule yani na tusipewe stress, yani watoto wafukuzwe, yani inaweza kuwa ni furaha kabisa. Wazazi wanahangaika bwana, kuna watu hawajalipa school fees mpaka leo hii tunaongea, wengi sana bwana, tusidanganyane. Watu wa chini kuna wengi sana. Kitu cha pili, hii ni kama sauti yao, yani anawawakilisha wenyewe. Mnataka wafanyeje sasa? Viongozi wetu eti hawaambiwi kitu. Most of them siku hizi wameshageuka, wameshakuwa puppet. Unakuta mtu kama Gladys Wanga, namuona tu amekazana na hizi stories za sijui broad base, sijui nini, sijui imefanya tunapata stadium gani. Wewe Gladys Wanga, wewe, nyinyi before mtuambie mambo ya sijui stadium, nyinyi before mtuambie mambo ya stadium, tusaidieni hapa kwa SHA hapa. Unakuta mtu mzima kabisa mzee eti analipwagwa hiyo nani hiyo SHA hiyo, afu anaenda hospitali naambiwa sasa hii kama ungekuwa umekuwa admitted ndio ingekusaidia. Sasa kwa sababu umekuja leo sasa haiwezi kukusaidia. Yaani sasa sijui usiporegister sijui muda gani sijui ikakuwa hivi sijui system, yani vitu ni vingi. Wakati unailipa inaenda straight cha ishaingia kwenye maakaunti zao. Sasa wakati wa kuinani pale baba umefika, unataka huduma upewe. Unataka upewe huduma kabisa, umeshafika kwenye eneo la tukio pale hospitali, mwenyewe unaumwa, unataka kushughulikiwa. Ndio utajua hiyo SHA. Sasa si unaona kabisa inafanya? Subiri baba, itakukuta hiyo story ya SHA, wewe mwenyewe tunakwambia, unadhani subiri. Wewe utatuambia vizuri hiyo SHA. Nenda hata hapo emergency hapo Kenyatta. Fika tu hivi pap, sawa una SHA sikatai. Nenda kaunta ya pili, ta, lipa 1000 hiyo. Fika kaunta pale ya nne, lipa 1500. Hii ni 2500 imeenda ujue. Sasa hii unaenda ta, enda kaunta namba 10 pale. Yani by the time unaingia kwenye kitanda pale, mgonjwa wako huo unataka kuwa umetumia kama elfu sijui sita. Sasa unashangaa. Bana, sasa bima gani? Yani mimi yani nailipia ujue. Lakini bado sasa kama hamtaki bana, si nisilipie tu, mimi nitaji nani, nikikuja basi mimi nitajifanyia mambo yangu, nitalipia tu. Sio lazima, kwa sababu sasa mbona nilipie tena nikikuja nalipia? Tutafutieni njia moja tu hivi. Mimi kama niko sure mimi nalipia kila mwezi, kama ni shilingi 500 mimi nalipa kila mwezi. Lakini bwana mimi nikiingia tu pale hospitali pap, hakuna hiyo mambo ya kuzungushwa zungushwa. Mimi bora niko active kwenye bima. Yaani sitakiwi kabisa mtu ananisumbua. Sitakiwi kabisa. Alafu hawa wabunge yani ni watu ambao wakishakuzoea ni hivyo. Hawa viongozi wetu hawa. Baba. Unakuta mbunge naye kama akikuja hivyo hivyo ambavyo alikuwa anasema 200 300 hapo kwa dirisha nini, maisha inaendelea. Yani ndo raha yao kabisa. Hawazungumziagi vitu ambavyo ni muhimu ambavyo vinaweza vikatusaidia. Mambo ya sijui nini nini two term. Nashangaa baba, nyie mko biashara zenu hizo za two term. Sisi huku chini tunaumia vitu vingine. Yani mtu leo yani kapitia shida sana yani. Asante sana Bishop. Mimi hata sasa sijui niongezee nini. Sitaki hata kuongeza kitu kwa sababu tayari yeye mwenyewe ashatuwakilisha. Kashaongea vitu vya maana sana. Sawa, eh? Tukutaneni kwenye video ambayo inafuata. Kama kuna kitu kingine unahisi sijagusia, niambie. Kama unaamini kuna kitu nataka kupunguza kwenye yale ambayo nimeyazungumzia, yale ambayo nimezungumza, fresh pia ina noma.
But again, all in all, mimi nawashukuru sana kwa support hii yenu ambayo mnaendelea kunionyesha. Tafadhali subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, like the video then share, and mimi naamini everything is gonna be all right. Bye bye.